Wewe Bwana, kimbilio jingine ila wewe Bwana, napenda nikae na wewe, ewe Bwana wangu, nipe na Roho wako.
Na kufadhili. Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani, katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Haya, mwende darasani kwenu mkatulie.
Unaweza Bwana, unaweza Bwana, unaweza sana, unaweza Bwana, unaweza sana, unaweza, unaweza Bwana, unaweza Bwana.
Bwana Yesu asifiwe. Mwana kondoo ameshinda. Siku ya leo sio kwamba Yesu amekufa, hapana, ila tunakumbuka. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunakumbuka kuteswa na kufa kwa Yesu Kristo. Watu wengine wakifika siku ya leo wanakuwa na simanzi kana kwamba Yesu amekufa leo, lakini aheri tukawa na simanzi kwa ajili ya maisha yetu, kwa sababu Yesu hafi leo, ila Yesu alikufa miaka zaidi ya 2000 iliyopita. Bwana Yesu asifiwe sana. Na sisi siku ya leo tunakumbuka, tunaadhimisha kwa kuwa siku hii ni siku iliyoweka msingi wa wokovu wetu. Siku kama hii iliweka msingi. Kabla ya kuwadia siku kama hii miaka 2000 iliyopita, wala hatukuwa na tumaini lolote. Lakini ilipowadia siku kama ya leo miaka 2000 iliyopita, ndipo tukawa na tumaini. Tunaweza kusema, tunaweza kutamba kwa ajili ya Bwana, tunaweza kutembea kwa uhakika kwa ajili ya Bwana. Hii ni kwa sababu miaka 2000 iliyopita yupo aliyekufa kwa ajili yetu. Alibeba kila kitu chetu, alibeba huzuni, alibeba masikitiko yetu, alibeba kila kitu, hofu na kila kitu alibeba, akamaliza pale msalabani. Ndio maana siku ya leo ni siku ya muhimu mno kutulia na kuitafakari. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninaomba tusome maneno ya Mungu kutoka Injili kama ilivyoandikwa na Luka Mtakatifu. Injili kama ilivyoandikwa na Luka Mtakatifu sura ile ya 23. Tutasoma mstari wa 27, tutaishia mpaka pale chini mstari wa 47. Injili kama ilivyoandikwa na Luka Mtakatifu sura ya 23, tutasoma mstari wa 27 hadi pale chini 47. Neno la Mungu linasema, mkutano mkubwa wa watu wakamfuata na wanawake waliokuwa wakijipiga vifua na kumwombolezea. Yesu akawageukia akasema, enyi binti za Yerusalemu, msinililie mimi, bali jililieni nafsi zenu na watoto wenu. Kwa maana tazama, siku zitakuja watakaposema, heri waliotasa na matumbo yasiyozaa na maziwa yasiyonyonyesha. Ndipo watakapoanza kuiambia milima, tuangukieni, na vilima, tufunikeni. Kwa kuwa kama wakitenda mambo haya katika mti mbichi, itakuwaje katika mkavu? Wakapelekwa na wawili wengine wahalifu wauawe pamoja naye. Na walipofika mahali paitwapo Fuvu la Kichwa, ndipo walipomsulubisha yeye na wale wahalifu, mmoja upande wa kuume na mmoja upande wa kushoto. Yesu akasema, Baba, uwasamehe, kwa kuwa hawajui watendalo. Wakagawa mavazi yake wakipiga kura.
Watu wakasimama wakitazama. Wale wakuu nao walikuwa wakimfanyia mzaha, wakisema, aliokoa wengine na ajiokoe mwenyewe, kama ndiye Kristo wa Mungu mteule wake. Wale askari nao wakamfanyia dhihaka, wakimwendea na kumletea siki, huku wakisema, kama wewe ndiwe mfalme wa Wayahudi, ujiokoe mwenyewe. Na juu yake palikuwa na anwani, huyu ndiye mfalme wa Wayahudi. Na mmoja wa wale wahalifu waliotungikwa alimtukana akisema, je, wewe si Kristo? Jiokoe nafsi yako na sisi. Lakini yule wa pili akamjibu akamkemea akisema, wewe humwogopi hata Mungu, nawe u katika hukumu hiyo hiyo? Nayo ni haki kwetu sisi, kwa kuwa tunapokea malipo tuliyostahili kwa matendo yetu, bali huyu hakutenda lolote lisilofaa. Kisha akasema, Ee Yesu, nikumbuke utakapoingia katika ufalme wako. Yesu akamwambia, amini nakuambia, leo hivi utakuwa pamoja nami peponi. Hapo ilipokuwa yapata saa 6, kukawa giza juu ya nchi yote hata saa 9. Jua limepungua nuru yake, pazia la hekalu likapasuka katikati. Yesu akalia kwa sauti kuu akasema, Ee Baba, mikononi mwako naiweka roho yangu. Alipokwisha kusema hayo, alikata roho. Yule akida alipoona yaliyotukia, alimtukuza Mungu akisema, hakika yake mtu huyu alikuwa mwenye haki. Na makutano yote ya watu waliokuwa wamekutanika kutazama mambo hayo, walipoona yaliyotendeka, wakaenda zao kwao wakijipiga piga vifua. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Ndugu zangu, hizi ni habari ambazo sio ngeni masikioni mwetu. Tumekuwa tukizisikia na wengine tumekuwa tukizisoma sisi wenyewe, kila mtu kwa nafasi yake. Tunasoma habari hizi, habari za Yesu Kristo ambaye alipokuja hapa duniani, alipozaliwa na Bikira Mariamu, maisha yake yote aliishi akimpendeza Mungu na kutenda wema kila mahali ambapo alipita kwa jamii ya wakati ule ambaye alikutana nayo. Yeye alitenda mambo mema mengi, hata watu wengi walishuhudia mambo mema mengi ambayo Yesu Kristo aliyatenda. Aliweza kufufua wafu wao, watu waliokufa aliwafufua. Kila aliyekufa akawa mbele yake alifufuliwa, na kila aliyekuwa mgonjwa akawa mbele yake aliponywa, na kila aliyekuwa amekata tamaa alipokutana na Yesu Kristo, hali ya kukata tamaa ilipotea. Na kila aliyekuwa mlemavu aliyekutana na Yesu, hakuna mlemavu alikutana na Yesu akashindwa kuponywa ulemavu wake. Waliopinda miguu na migongo, yote migongo na miguu ilinyoka. Yesu alitenda mema katika jamii wakati ule. Kuna watu ambao hawakuwa na majibu ya maisha yao, walikuwa na matatizo ambayo yalikuwa hayana majibu katika maisha yao, lakini kipindi cha Yesu Kristo alikuwa akitenda kazi duniani, wote waliokutana na Yesu walipata matumaini mapya katika maisha yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pamoja na wema wote huo, bado watu wenye hila walipanga mipango ya kumuua Yesu Kristo. Kwa nini walipanga? Kuna sababu ziko nyingi ambazo maandiko yanazungumza. Walisema wale watu waliopanga mipango walikuwa ni watu ambao walikuwa na heshima katika jamii. Walikuwa na heshima kubwa katika jamii. Walikuwa makuhani, walikuwa waandishi, walikuwa mafarisayo. Hawa watu kwa ujumla wake walikuwa na heshima kubwa sana katika jamii wakati ule. Ujio wa Yesu Kristo ulionekana ni kama unahatarisha heshima zao. Walihisi heshima zao zinapotea. Walikuwa wanafuatwa na watu wengi kwa sababu ya nafasi zao, lakini alipokuja Yesu mambo yakabadilika. Watu wengi wakawa wanamfuata Yesu Kristo. Kwa nini? Kwa sababu katika Yesu Kristo na kwake Yesu Kristo kulikuwa na matumaini makubwa. Watu walipata matumaini, matatizo yao yalijibiwa, shida zao zilijibiwa, kila kilichowasumbua kilijibiwa, na kila aliyekutana na Yesu alijibiwa shida zake. Kwa hiyo walipata shida, watu wakaanza kumfuata Yesu Kristo. Hawa watu walikuwa na heshima, walipata shida kwamba Yesu Kristo amekuja kuondoa heshima yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu zetu wamesoma masomo hapa, wameweza kusoma masomo mbalimbali hapa. Tumeona safari ya Yesu Kristo jinsi ambavyo ilikwenda na jinsi ambavyo ilitembea safari ya Yesu Kristo.
Yesu Kristo alitembea katika safari yake mbalimbali, walimkamata, wakampitisha huku na huku, walimpitisha kule na kule, kwa mfalme huyu, kwa mfalme huyu, wakapokezana, wakaenda huku na huku, akasumbuliwa Yesu Kristo. Lakini yote hiyo yote ilikuwa ni safari ya kuelekea msalabani. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu aliongoza kuelekea Golgotha, na siku ya Ijumaa kama siku ya leo tunaikumbuka, Yesu Kristo aliweza kukamatwa, akaanza kuteswa, akaanza kunyanyaswa, akateseka kwa mateso makubwa. Ndugu zangu, tunapohadithia hivi ni kama kitu kidogo sana, ni kama kitu kidogo sana. Mimi sipati picha kama tulikuwa tupo wote siku hiyo. Tuache yule tunamwangalia kwenye picha, kwenye video, tuache yule live live, tusichukulie Yesu peke yake. Tunaona kuna watu mbalimbali hata katika jamii zetu wanaokuwa wezi, wanaokamatwa, watu wamechoka nao, wanaamua kuwachoma na matairi, tunaona, si ndio? Na wengine miongoni mwetu hatuko tayari kwa kutazama, tunapata uchungu mkubwa. Lakini mtu anakwambia anayechoma na tairi ni rahisi zaidi maumivu yake kuliko maumivu aliyopata Yesu Kristo. Kuchoma na tairi ni rahisi, kupigwa risasi ni rahisi. Nasema ni rahisi kwa sababu halikuchukui muda mrefu wewe kufa. Mtu akikupiga risasi hauchukui muda mrefu. Lakini Yesu Kristo yeye hakufanywa hivyo, hakuuawa kwa haraka, aliteswa kwa muda mrefu. Alikuwa anapigwa na mijeledi. Mijeledi kwa kupigwa namna hii kinata, ile fimbo kinata anapoivuta inanyofoa na nyama yako. Yesu alitandikwa mijeledi. Na sio hivyo tu, alikuja baadaye akavuliwa na nguo zake. Bwana Yesu asifiwe sana. Alidhalilishwa kwa kiwango cha juu kabisa ambacho sio cha kawaida. Hata watu wenye makosa mengi hapa duniani, kuna watu ambao walihesabiwa na makosa kama kina Saddam Hussein, kuna watu kama kina Saddam Hussein. Yeye kifo chake hakikuwa kigumu sana. Alikuwa kitanzi, akawekwa mahali, akawekwa kitanzi, basi wakapress mashine, akanyongwa, basi mambo yakaisha. Lakini Yesu Kristo hakufanywa hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Yeye alivuliwa nguo zake. Alivuliwa nguo zake. Tunapoangalia kwenye video ile ni katika namna ya kutunza maadili. Yule mtu aliyeigiza kwenye video, kwa sababu yule sio Yesu. Yule aliyeigiza kwenye video yule sio Yesu. Na wala Yesu hakuwa na sura ile. Na hata kwenye ile sura sio yake. Walifanya makeup. Wanaweza kufanya makeup hata ilikuwa mzungu kabisa. Hata nikipita kusema mzungu amepita. Watu wana uwezo hapa duniani. Sura inabadilika kabisa. Yule naye walimfanyia hivyo. Kwa nini? Waliangalia, waliposoma maandiko wakajaribu kutulia, wakatafakari, wakasema inawezekana alikuwa na sura inayofanana na hii. Ndio wakamtengeneza vile. Na hata tunayoyaona kwenye ile filamu vile anavyoonekana amevuliwa nguo, amefungwa kitambaa hapa, ni katika kulinda maadili tu. Lakini Yesu Kristo alivuliwa nguo zote. Na yote hayo yalikuwa ni kumdhalilisha. Yesu alivuliwa nguo zote. Lakini pia alitemewa mate. Unajua anayetemewa mate ni mtu anayenuka. Na ni mtu aliyedharaulika, walimhesabia kama mtu anayenuka. Yesu Kristo akatemewa mate, alipigwa makofi, alitukanwa, alisingiziwa kwa mashtaka ya uongo, alipigwa sana kiasi cha kupoteza nguvu zake, hata ikabidi ashindwe kubeba na msalaba, akapewa mtu mwingine. Tumemsoma kwenye nani, wenzetu wamesoma hapa, anaitwa Simon Mkirene, akapewa na msalaba msaidie kubeba. Yesu Kristo aliteswa, alipigwa, alipigwa, alipigwa kweli kweli. Lakini pia alidhihakiwa, alitobolewa. Ndio maana kuna sehemu zingine alitobolewa ubavuni, alitobolewa. Yaani kuna mchezea tu, anamtoboa toboa, anafanya yaani wanafanya wanavyotaka yani. Bwana Yesu asifiwe sana. Usio kafikiri kwa anatoboa maiti, anamtoboa mtu mzima. Sio maiti, walikuwa wanatoboa mtu mzima. Afadhali kutoboa maiti, maiti haina maumivu. Lakini Yesu Kristo alikuwa anatobolewa akiwa mzima. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Alipigiliwa na misumari msalabani akiwa mzima.
Sio mfu, mzima. Yaani mtu ni mzima kabisa, anaweza hata kuongea. Alikamatwa akawekwa mikono. Ndugu zangu, ni mambo madogo tunazungumza, lakini just imagine kama ungekuwa upo, Yesu yuko hapa au mtu yeyote yuko hapa anapigiliwa na wewe unamuona. Hebu jaribu kufikiri, vuta picha. Alinyosha mikono namna hii, wakaunganisha mkono wake na kwenye mti, ukatafuta msumari si wa inchi 4 si inchi 5, ukawa unapigwa na upande ukawa unapigwa na miguuni huku, wakamweka miguu namna hiyo akapiga. Alafu ule msalaba kwa sababu kwa mrefu wakausimamisha, wakausimika, waliulaza chini wakapigilia, wakausimamisha. Alafu akiwa pale msalabani, maana yake alikuwa ananesa nesa, si ndio? Ananesa nesa misumari kwa ina nani? Ananesa misumari kwa iko hapa. Kama kilikuwa ni chuma ungeweka grisi kinese vizuri, lakini yeye kwa sababu sio chuma, ni mwili wa damu kama mwili wako, na alikuwa na maumivu kama ya kwako. Sisi wengi wetu tunaogopa hata kuchoma sindano, hata kama sindano imepunguza maumivu, haina maumivu makali sindano, lakini tunaogopa hata sindano kuchomwa. Lakini sasa yeye haikuwa sindano, alikuwa anapigiliwa misumari, si ya inchi 5 si inchi 4, inapigiliwa kaka kaka, inagonga. Yaani unaweza unatoboa mpaka unaingia ndani, alafu unatoboa mpaka unaingia ndani. Mtu mzima, sio kama amekufa, ni mzima. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia alizomewa na kukejeliwa. Yaani yote hayo alikuwa anafanywa yote hayo, lakini bado alizomewa na akakejeliwa, wakamkejeli tu. Si hivyo tu, baada ya matukio yote haya kuna matukio ambayo yalitokea makubwa sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Yako matukio makubwa sana ambayo yalitendeka, na matukio haya ambayo yalitendeka siku hiyo hayajawahi kutokea toka ulimwengu umeumbwa, yalitokea kwake tu, mpaka leo hayajatokea na hayatatokea. Yako matukio mbalimbali. Kuna watu wazito katika dunia hii wanakufa, hakuna mtu mzito aliyekufa. Watu wanaoheshimika katika jamii ya ulimwengu, hakuna mtu ambaye aliwahi kupata matukio kama ambaye alimkuta Yesu Kristo. Yalitokea kipindi cha Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Matukio ambayo yalitukia kipindi hicho, tukio la kwanza au tukio mojawapo, sio la kwanza, mojawapo, jua lilipunguza nguvu zake kuanzia kupata saa 6 mpaka saa 9. Yaani Yesu Kristo anapopata mateso anatundikwa msalabani, kuna matukio ambayo yalitukia, jua lilipunguza nguvu yake. Yaani ghafla kulikuwa mchana kama hivi, kuna jua linawaka kama hivi, jua ghafla lilinyamaza, kukatokea giza. Yaani ilitokea kama kupatwa kwa jua hivi. Kwa ajili ya yeye mwenyewe, kwa ajili ya Yesu Kristo kuteswa kwake, kulitokea kupatwa kama kupatwa kwa jua. Jua lilipoteza nguvu yake, ikawa giza mchana. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini si hivyo tu, hekaluni kulikuwa na utaratibu kwenye hekalu la zamani. Kulikuwa na maeneo matatu ya hekalu. Madhabahu haikuwa iko wazi namna hii zamani kabla ya Yesu. Na utaratibu nafikiri umekuja kuisha baada ya kifo cha Yesu. Uliharibiwa siku ya kifo cha Yesu Kristo. Hiyo madhabahu alikuwa anaingia kuhani mkuu mara moja kwa mwaka kwa ajili ya kupeleka dhambi za watu. Lakini lile pazia, kulikuwa na pazia nene kabisa, ilikuwa pazia zito pale, lilipasuka ghafla, lilipasuka kutoka juu bila mkasi wa mtu. Lilipasuka, mtu amekata mkasi, likapasuka, likajivuta, likajivuta pale madhabahuni pakawa wazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana yake Yesu Kristo aliamua kutengeneza mfumo mpya kwamba sasa madhabahu yanakaa ndani mwenu. Sasa kila mtu anakaribishwa kwenda madhabahuni pa Bwana. Kila mtu ni wazi unaingia madhabahuni pa Bwana. Kama Yesu asingalikufa na kuambia madhabahu usingeingia wewe. Kama Yesu asingalikufa na kuambia usingeingia madhabahuni. Kama una dhambi ulitakiwa dhambi zako mpaka uombewe na mtu. Ndio maana mimi nashangaa siku hizi watu kila kitu wanapenda waombewe tu. Hawana hata muda wa kuomba wao wenyewe. Wanafikiri hawana nafasi. Mtu wa Mungu, Yesu alikufa akamaliza yote, hata anayekusumbua Yesu aliyamaliza. Wewe ni kuhani. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe ni kuhani. Yesu alikufa kwa ajili yako. Kifo Inaashiria ukuhani wa wote kwa kila mmoja. Kila mmoja ni kuhani. Kila mmoja anaruhusiwa kwenda mbele za Mungu. Zamani hawakuruhusiwa kila mtu, walikuwa wanaruhusiwa watu wachache kupeleka mahitaji ya watu wengine, lakini baada ya kifo cha Yesu Kristo kila mtu mlango uko wazi, unaruhusiwa kwenda mbele za Mungu, unaruhusiwa kuongea na Mungu. Na kuambia zamani huwezi kuongea na Mungu wewe. Huwezi ukainua kichwa chako ukapiga magoti ukasema Mungu, Mungu ninakuja mbele zako mimi mwenye dhambi. Huwezi ukaenda mbele za Mungu. Mungu nisaidie 1 2 3. Huwezi ukaenda mbele za Mungu. Kuna watu maalum waliandaliwa, kulikuwa na ukoo na familia ya kikuhani ndio pekee ilikuwa inafanya mambo hayo, si kila mtu. Lakini nakwambia baada ya kifo cha Yesu Kristo pazia lilipasuka katikati, ikasema wote karibu na mnakaribishwa, wote ni makuhani. Tukafanya kuwa makuhani wote. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ukuhani ni wa wote. Kifo cha Yesu Kristo kimefanya ukuhani kuwa wa wote. Kila mtu anaweza kwenda mbele za Mungu, kila mtu anaruhusiwa kwenda mbele za Mungu. Nashangaa tu kwa nini watu hawataki kwenda mbele za Mungu. Ndio ninachoshangaa. Yaani wakati hatujaruhusiwa, watu walikuwa wanapenda kwenda mbele za Mungu. Tumeruhusiwa sasa hawapendi. Watu hawapendi kwenda mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu hawapendi kukaa miguuni pa Mungu na kuzungumza na Mungu. Jamani, hii ni fursa imepatikana. Kifo cha Yesu Kristo kimeleta fursa ya kila mtu kwenda mbele za Mungu, kwenda madhabahuni pa Bwana bila kizuizi chochote. Unakwenda kama ulivyo, mapungufu yako yote Yesu aliyamaliza yote, aliyabeba, ukapata nafasi na fursa ya kuingia mbele za Mungu bila kikwazo chochote. Kwa nini hutaki kuingia mbele za Mungu? Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia tukio lingine lililotokea, ndugu zangu, lilitokea tetemeko. Si ilikuwa ni kipimo gani? Zamani vipimo vilikuwepo, labda kulikuwa ni vipimo, pengine wangetuambia kwa kipimo gani, labda tunaweza tukakisia, labda ilikuwa sijui wanaita nini, wanaita sijui richa sijui ngapi, labda 6 sijui au 7, inawezekana, kwa sababu tetemeko ilikuwa sio la kitoto. Kuna mtu amekufa, giza limetokea, kuna mtu amekufa, pazia lilikuwa limepasuka, kuna mtu amekufa, tetemeko mpaka miamba ilipasuka. Sijui ilikuwa na kipimo gani. Matetemeko yaliyoko sasa hivi tunasikia kuna matetemeko, tunasikia magorofa yanadondoka. Sijasikia miamba ilipasuka matetemeko yalitokea. Lakini tetemeko lililotokea kipindi cha Yesu anakata roho, Yesu anakufa pale msalabani, na kwambia miamba ilipasuka. Mpaka miamba haikustahimili. Mpaka miamba haikuwa salama. Miamba ilipasuka Yesu Kristo alipokuwa anateswa, anakata roho pale msalabani. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini jambo la pekee na ajabu ambalo lilitokea siku hiyo, jambo la pekee kabisa na la ajabu, halijawahi kutokea na sijui kama litatokea tena, ila nadhani litatokea Yesu atakaporudi. Litafanana. Watakatifu waliokufa zamani walifufuka wote, makaburi yalifunuka, watu wakatoka, watu wakaanza kutembea. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Unajua ilikuwa ni nini? Ni tangazo kwamba kifo hakina kazi. Mwambie jirani yako, kifo hakina kazi tena. Watakatifu waliokufa zamani, sijui ni kina nani hao, labda kina Musa walikuwemo, labda na wengine sijui, wa zamani, kwa sababu hawajatajwa majina, ila maandiko yamesema watakatifu, sijui kina Nuhu, sijui kina nani, wametajwa tu, wameelezwa tu kwamba kuna watakatifu waliokufa zamani, enzi hizo walikuwa wengi, na walikuwa wengi, watakatifu wengi. Makaburi yalifunuka, watu wakatoka. Kuna giza, kuna tetemeko, kuna nini? Kuna tetemeko, kuna giza, pazia likawa limepasuka. Na kuambia watu wakatoka makaburini, watakatifu wakaanza kutembea, na watu waliwashuhudia. Kama kuna mtakatifu alikuwa karibuni, labda alikuwa anamjua, walimtambua ni fulani. Huyu hata Msukubigwite huyu Msukubigwite, nimemwona Msukubigwite leo. Kama alikuwa mtakatifu. Watu walimwona Msukubigwite, mtakatifu huyo. Mtakatifu Msukubigwite. Bwana Yesu asifiwe sana. Naye alitoka akaanza kutembea, wakatembea kwa mabawa na kuambia walishangilia. Kwa sababu gani? Ukombozi umekuja, kifo hakina kazi. Bila shaka watu wanaogopa kufa. Watu wa Mungu hawafi. Kifo kilimalizwa. Watu wa Mungu wanapumzika baada ya taabu zao, na siku moja Yesu atakuja kuwaamsha.
Imeshindwa. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nashangaa wanaogopa kufa eti, wanaogopa, nasema wanaogopa kufa, sijui wanaogopa kulala. Mimi nasema kulala, maandiko yanasema kulala sio kufa. Kulala huwezi kuepuka, utakuja tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama Mungu akisema njoo mwanangu, nataka upumzike, utapiga. Kulala kwa kila mmoja wetu huko mbele. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kifo cha Yesu Kristo kimetutengenezea uzima wa milele, uzima usiokuwa na mwisho. Hata mtu akilala ataamka tena. Wanaokufa waamki, wanaolala wanaamka, na wote wanaolala katika Bwana wataamka wote. Na msingi wa kuamka kwetu ni kifo cha Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa nini Yesu alikufa sasa? Hiyo ndio agenda. Yesu alikufa ili mimi na wewe tupate kuokolewa. Yesu alikufa kwa sababu ya upendo wa Mungu kwangu na kwako. Ndio maana katika Yohana 3:16 anasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, yaani Yesu Kristo, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Kila amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Kila amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Kila amwaminie asipotee, bali awe na uzima usiokuwa na mwisho. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana aliyemwamini Yesu Kristo anao uzima wa milele. Swala linakuja la kumwamini Yesu Kristo na kupata uzima wa milele kwa sababu Yesu Kristo alikufa. Yesu alikufa kwa ajili yangu na yako. Yesu alikufa kwa ajili ya maisha yangu na maisha yako. Yesu alikufa kwa sababu ya madhaifu yetu tulionayo. Yesu Kristo alikufa ili mimi na wewe tupone. Yesu Kristo alikufa ili na biashara zetu ziende vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Alikufa Yesu Kristo ili mipango yetu tunaipanga iende vizuri. Kile kilichokufa, Yesu alikufa kwa niaba yake. Kama biashara imekufa, jua Yesu alikufa kwa ajili ya hiyo biashara yake. Kama imekufa kwa niaba, basi hiki kilichobaki kwa niaba kitabidi kikae salama. Mimi na wewe tulikuwa tuadhibiwe na ilikuwa halali yetu, mimi na wewe. Toka Adamu tumezaliwa katika hali ya dhambi na tumeishi maisha ya dhambi tangu Adamu. Tumekuwa dhambi. Maisha yetu kwa ujumla wake yamekuwa ni dhambi. Na wengine katika ulimwengu wamejitahidi sana na kujibidiisha sana kufanya bidii ya kumpendeza Mungu. Wamejitahidi sana. Lakini mimi nakwambia, fanya bidii ufanyavyo, wewe mbele za Mungu ni masizi tu. Kama kuna mwenye uwezo, Yesu asingekuja. Yesu alikuja ili atufanye mimi na wewe tuwe watakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii ni fursa. Yesu alikuja kutangaza fursa, wale wote wasiofaa wapate kufaa wakikubali. Hii ni fursa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mtu mmoja anasema mimi simhitaji Yesu, lakini najitahidi kumpendeza Mungu. Huwezi kumpendeza Mungu, hakuna aliyeweza. Sijui unafikiri utaweza wewe? Hakuna aliyeweza. Hata kina Musa walishindwa. Hata kina Ibrahimu alishindwa. Mimi nataka nikwambie ukweli leo. Hata kina Ibrahimu alishindwa. Ni Mungu tu aliamua tu kwamba niwatengeneze watu kwa sababu ya mambo fulani fulani wawe watu wangu. Hata kina Musa walishindwa, akina Ibrahimu walishindwa, akina Daudi walishindwa, hata walioongea na Mungu ana kwa ana walishindwa. Sembuse na wewe walishindwa wote. Na kama wangeweza, basi Yesu asingekuja.
Ndio maana katika Zaburi ya 14 anasema watu wote wameoza, wamepotoka wote. Wote wameoza. Wote wameoza. Akina Daudi wameoza, akina Musa wameoza, akina Elia wameoza, wote na mwanadamu aliyezaliwa, wote wameoza, wote wameoza. Yesu Kristo alikuja kuondoa uozo ule wote ule. Kifo cha Yesu Kristo msalabani kilikuwa kinafanyika ili uozo uondoke. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana sasa kila mtu anayetaka kuwa na uzima wa milele lazima akubali kuingia katika agano na Yesu Kristo kwa njia ya kumwamini Yesu Kristo na kumfanya Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yesu Kristo anakupenda. Mpendwa, Yesu Kristo anakupenda. Yesu Kristo anakupenda. Yesu Kristo anakupenda kuliko unavyofikiri. Ndio maana alikuja akafa kwa ajili yako. Ndio maana alikuja akafa akabeba madhaifu yako. Kosa ni pale unapoamua kubeba mwenyewe. Ndio kosa linapoanzia hapo. Yaani una mzigo hapo, anakuambia mtu, anakuambia bwana, mimi nimekuja kwa ajili ya mzigo wako mzito ulionao, nataka nikubebee. Anasema wala usio na shida, wewe tuendage tu. Twende nitabeba mwenyewe. Baadaye shingo inakatika shingo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mtu mmoja alipata shida hivi hivi, akajifanya yeye bingwa. Niwahi kusimulia siku moja hapa nadhani. Miaka ya zamani huko. Ilikuwa ukitaka kuoa unaenda bidi uende kwa watu ukafanye kazi wakuone kwanza. Wapate matumaini kwamba huyu mtu anaweza akatusaidia, akamsaidia binti yetu akaishi vizuri. Zamani. Kwa hiyo kijana mmoja alienda wakaenda kufanya kazi, wakafanya kazi kweli kweli. Nzito. Wakafanya kweli kweli. Na bila aonyeshe bidii, anamtaka binti. Si ndio watu wa Mungu? Anamtaka binti, sasa atafanyaje? Aonyeshe udhaifu mbele ya wakwe, atakosa binti. Akafanya bidii kweli kweli. Fanya bidii kweli kweli yani. Lima kweli kweli, na zamani kazi kubwa ilikuwa ni kulima. Kulima na kufyeka. Kafanya zote hizo vizuri sana. Kafanya kwa bidii kweli kweli. Amechoka lakini alijibidisha kweli kweli. Na hakutaka kuonyesha dalili yoyote kwamba amechoka. Walipofanya zile kazi, afika baadaye wanarudi, akasema hili jiwe linanifaa sana. Mkwe akasema hili jiwe linanifaa sana kusagia nani? Ulezi. Akasema nitabeba. Nitabeba mimi hilo. Mimi na nguvu bwana. Kabeba jiwe kubwa. Bwana Yesu asifiwe. Akasema mimi kigogo kitafaa sana, kitatuzia ng'ombe. Akasema na chenyewe mniwekee, mimi nitabeba. Bwana Yesu asifiwe sana. Akatembea baadaye akaanza kutetereka. Akasema vipi? Akasema ndio staili yangu, anatembea hivi hivi, msio na wasiwasi. Ndio staili yangu, anatembea hivi hivi, msio na wasiwasi. Mimi msio na wasiwasi. Yaani na nguvu mimi nabeba, mimi natembea. Yaani akaonyesha mabafai mbele ya wakwe. Wakwe wasema jamaa tuna binti. Mbona aliondoka baadaye? Aliondoka chini. Bwana Yesu asifiwe sana. Using'ang'anie kubeba mizigo yako. Yesu Kristo yupo kwa ajili yako. Yesu Kristo yupo kwa ajili yako. Mizigo yako huiwezi. Hiyo mizigo unaibeba huiwezi. Wengine mizigo ya stress, hizo stress zako huziwezi. Yesu alikufa aje abebe stress zako. Wewe ukiamua kubeba ni wewe umekosea tu wewe, hata stress zako huziwezi.
Amen, amen, amen.
Hata madeni ya mikoba unayodaiwa hayo huyawezi. Yesu Kristo alikuja kwa ajili ya kubebea hata hayo, huyawezi kuyabeba peke yako. Yesu alikufa kwa ajili yako, alikufa kwa ajili ya hayo pia. Mimi nashangaa watu wengine wanaamua kujinyonga kwa sababu anabeba madeni ya vikoba. Baba Askofu Chele siku moja alizungumza kitu fulani, akasema ukiona unakopesha, wanakubali kukukopesha, wamekuheshimu. Si ndio? Una sifa. Sasa wenyewe wanakubali kwa una sifa kukopa. Sasa kwa nataka kujinyonga tena, mwenye sifa. Eti kwa sababu nimeshindwa kulipa nijinyonge tena. Na mmoja alisema kuna mkataba tumeujaza. Nilipia bima, nikifa mimi deni linafutika. Ili wasiuze Yangu, ngoja mimi nife ili wanangu wasiishi kwa taabu. Kuna bima zingine ukikopa unakuwa na bima yake. Ile bima ukifa basi deni lako unasamehewa. Kwa hiyo mmoja alikata pale mzazi mmoja akasema, nina nyumba hii hapa ipo ataiuza. Ngoja mimi nife ili nikishakufa tu basi kwa kuwa bima ipo nyumba yangu siuze ili wanangu wabaki na nyumba. Wewe ndugu yangu mpendwa, huna haja, huna sababu ya kujiua. Kama una deni, huna haja kupata stresi. Mwambie Yesu Kristo, yeye ndiye njia, kweli na uzima. Yeye atafungua milango, yeye atafungua njia. Kifo chake Yesu Kristo kilifungua njia hata kwa shida yako hiyo inayokusumbua. Bwana Yesu asifiwe sana. Kifo cha Yesu Kristo kilifungua njia, kilifungua njia ya kila kitu. Ni wewe tu unayehangaika. Nikamkuta mtu mmoja siku moja amekaa, bwana apata taabu. Apata taabu, usiku halali, usingizi hapati. Wewe bwana vipi? Tena moja mbili tatu. Wewe bwana wewe huyawezi. Ukiona mambo yanakwenda nayo mpaka unafika mahali unakosa na usingizi, juaga hayo wewe sio yako. Mpe mwenye uwezo wa kuyabeba, aliyebeba pale msalabani, yapeleke msalabani kwa Yesu Kristo. Yeye ayabebe mambo yako, yaachie kwa Yesu Kristo. Acha kuyabeba. Huwezi kukumbatia misumari na moto wewe. Utakumbatia moto utakuchoma. Jua ni moto kwako, mwachie Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu Kristo alikufa kwa ajili ya hayo yote hayo ninayozungumza. Yesu Kristo alikufa kwa ajili ya yote hayo. Na wala hatuhitaji kuwa na hofu yoyote. Wala hatuhitaji kuwa na mashaka. Kwa nini? Yesu Kristo alikufa kwa ajili yetu. Yesu Kristo alikufa kwa ajili yako. Yesu Kristo alikufa kwa ajili yako. Hayo yanayonisibu, Yesu alikufa kwa hayo. Ukisema, mimi nafanya biashara. Kuna watu wanafanya rukupi hapa, wananiibia hela zangu, wanafanya rukupi. Nikamkuta siku moja mama moja, mtu wa Mungu ameokoka bwana. Amempenda Bwana, ameokoka. Asema watu wananiibia hela bwana. Akafanyaje? Akachukua chumvi akaweka kwenye hela. Akachukua na mkaa akaweka kwenye hela. Wewe bwana wewe. Nani amekwambia kuweka mkaa huwezi kuibia hela? Wataiba tu. Mwite Yesu. Mwambie Yesu, sasa mimi naibiwa, kwenda ukabidhi wewe hizi hela hizi. Na wewe uibiwe. Wewe mwachie Yesu. Hakuna haja kuweka mkaa. Hakuna haja kuweka chumvi. Na wengine zamani, wakina mama zamani kule kwetu, sijui kwenu huko, kule kwetu walikuwa wakianika unga namna hii, wanasema unga watatuibia huko. Wanaweka na mkaa kwenye unga, wanaweka mkaa. Wanaweka mkaa. Sasa sijui watu wakafanya rukupi hapo. Wewe bwana wewe, ukiwa na Yesu Kristo ukimkabidhi mambo yako, hakuna rukupi. Hakuna, nakatalia, hakuna rukupi. Hakuna rukupi kwenye hela zako wala kwenye nani zako, kwenye kila kitu cha kwako hakuna rukupi tena. Mwambie Yesu, huu unga wangu huu pana wenye rukupi, na kukabidhi wewe, wafanye rukupi mbele yako nione. Na kumbe unga wakitaka kufanya rukupi unakuja kwake. Mimi siku moja niliomba maombi fulani ya ajabu sana siku moja. Nilienda kijiji fulani hapa nisikitaje. Nilienda kulima vitunguu. Wakaniambia wewe bwana, hapataki mtu hapa. Na kuna story kubwa sana hicho kijiji. Sitaki kutaja kijiji gani. Sababu kwenye kijiji wanaweza wakasikia. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe bwana, huwezi kufanikiwa hapa. Hakuna mtu anayefanikiwaga hapa. Hicho kijiji kina majini kweli kweli, kina watu wenye majini kweli kweli, wanamiliki majini mpaka watoto wadogo. Wanasema hakuna atakayefanikiwa. Nikasema eti. Nikasema kuna Yesu alikufa msalabani. Nilienda siku moja kwenye kile kinani, kwenye bustani yangu. Niliomba maombi makubwa sana. Nikasema Bwana Yesu, nimesikia habari ya kwamba hapa sitapata kitu. Mimi nimekuamini wewe. Wewe ulikufa msalabani, nimekuamini. Nikazunguka, nilikuwa natembea naongea. Nikasema atakayegusa hapa vya kwake vije. Akitaka kufanya rukupi na kwa kinyume chake. Ni vitunguu vije kwangu. Nikaomba, nikatembea, nikaomba, nikaomba. Nikashangaa vitunguu vile vinakuwa viko vya ajabu. Yaani mji mzima ulishangaa vitunguu. Wasema hadi ni mahindi au ni vitunguu? Maana vilifika mpaka hapa. Manene kama hapa vitunguu saumu, manene kama hapa, mama nani yake, manene kama hapa. Yenyewe yako hivi. Vilikuwa vya ajabu. Yaani vilikuwa vya ajabu na kwa vitunguu. Nilikuwa kila nikienda natembelea kwa Bwana Yesu. Kama wanakupaka na kwako basi na mimi nitaona. Utajua mimi nimekosea, nimekosea kuamini. Nimekuamini wewe. Kama watafanya kupi na kwako, basi mimi nitakuwa nimekosea.
Bwana Yesu asifiwe sana. Nikasema mimi nakabidhi, sitaki nianze kupoteza usingizi wangu. Sitaki niwe na pressure hapa. Nionayo mengi yananitosha, mengi ninayo yananisumbua kichwani, nianze kubeba na hili tena. Sio nikaanza kukosa usingizi tena. Wewe sasa sijui walileta kwa mimi sijui, kwa sababu plot yangu ilikuwa ndogo. Nilivuna vitunguu vya ajabu, nilijaza kigari, kijaa mpaka juu, kiplot kidogo. Matunguu yako hivi. Na mteja akatoka Zanzibar, mama mmoja akaja akasema, bwana, kama vitunguu nilikuwa namna hii sijawahi kuviona kama namna hii, niko tayari nikukope hela. Ulimake unaniuzia mwenyewe. Niko tayari. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yesu Kristo aliyekufa msalabani, yeye ndio kila kitu katika maisha yetu. Wengine wanapombeza katika ulimwengu ulioharibika, ulimwengu wa mwisho huu, wa nyakati za mwisho hizi, kuna watu wengi wanambeza na kuambia mtu wa Mungu, usige mkumbo huo, utakwisha. Wewe mwamini Yesu Kristo, mtegemee Yesu Kristo. Yeye ndiye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Mwokozi katika nini? Katika maisha yetu yote na vinavyotuhusu, iwe ni mifugo na yenyewe imo, iwe nini, kilimo, si nini, si vyombo vya usafiri. Yeye ndio Bwana na Mwokozi wa kila kitu kinachotuhusu katika maisha yetu. Yeye ndiye Bwana wa kila kitu. Tumtegemee Yesu Kristo, tumtazame yeye na tumtwike yeye fadhaa zetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Alipo Roho yote yanawezekana, alipo Roho, alipo Roho, alipo Roho, yote yanawezekana, alipo Roho yanawezekana, yote yanawezekana, yote yanawezekana, alipo Roho yanawezekana. Bwana Yesu asifiwe. Ninaomba wewe uliye tayari kwa imani kabisa unifuatishe maneno haya machache. Sema, Bwana Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya upendo wa Mungu kwetu, kwa kuwa tayari kufa msalabani kwa ajili ya maisha yangu. Nami Bwana ninakushukuru wewe ulijitoa ukafa kwa ajili yangu. Ninakuja mbele zako siku ya leo ambayo nimesikia habari zako. Ninaomba uwe ndani yangu, ninaomba uniongoze, ninaomba unishindie, ukafanyike mshindi katika maisha yangu siku zote za maisha yangu, ukafanyike ushindi katika biashara zangu, ukafanyike ushindi katika ofisi yangu, ukafanyike ushindi katika kazi zangu za mikono, yawe ni mashambani au ufugaji au namna zote. Nakabidhi kila kitu kwa njia ya kifo chako. Nakabidhi mali zangu zote, nakabidhi uhai wangu, familia yangu na ndoa yangu. Wewe Bwana utawale, wewe Bwana umiliki. Najiachilia kabisa kila kitu, nakiachilia mbele zako katika jina la Yesu ninaomba na kushukuru. Amen. Yote